Swala la ufadhili mpya wa vyuo vikuu unapoendelea kuwapiga chenga Wakenya wengi, afisa kutoka KUCCPS Collins Sabato alizuru eneo bunge la Uriri kuhamasisha wanafunzi jinsi ya kusajiliwa na kupata ufadhili wa vyuo vikuu. Hamasisho hili linajia wakati ambao kumekuwepo na hisia mseto jinsi ya wanafunzi kusajiliwa.
Basically, we are here to sensitize them that whatever they are seeing on the social media is going around about the increase in fees in the universities is not real, but actually there is a misinterpretation of that.
So today we have a meeting here. We are meeting with the Form 4 leavers who are joining the university. This is an exercise to sensitize them on how to apply university courses and then how to apply loans, the KUCCPS, the HELB loan and the others.
Afisa huyo akifafanua kuwa ufadhili huo mpya wa serikali utachukua asilimia fulani ya malipo ya chuo kikuu. Hapa wazazi wakitarajiwa kuongeza asilimia iliyosalia ili kukamilisha karo ya mwanafunzi husika.
If you apply for scholarship, you'll be given an amount, and then maybe if you apply for a loan, you'll be given an amount that will cover up that much. Then maybe what you can do, you can top up the difference, of which it will be minimal, and basically it will just be the same as these ones you're paying now.
Flavian Biange na ambaye ni mwanafunzi aliyenufaika na zoezi hilo akisema hamasisho hilo litamsaidia wakati wa kuomba ufadhili wa vyuo vikuu.
Some of us doesn't know how that application are done, but I think after we've come out from this place, we'll be aware of that thing. Higher education scholarship program caters for all those people who are poor, extremely poor, and those, I think it caters for everybody.
Isaac Musyoka, Undugu TV.